Bondia George Kambosos Jr atakuwa na nafasi nyingine ya kulipiza kisasi dhidi ya bingwa asiyepigwa wa uzani wa lightweight Devin Haney katika pambano la marudiano ambalo linatarajiwa kupigwa mwezi Oktoba mwaka huu mjini Melbourne. Mwamerika huyo Devin Haney mapema tu alidodosa kwamba hilo linawezekana mara baada ya pambano lao la kwanza lililofanyika katika jiji la Austria mnamo mwezi Juni. "Nina umri wa miaka 29. Hili linawezekana na itakuwa ni kufa au kupona kwa ajili yangu," alisema Kambosos ambaye alikuwa na rekodi isiyo ya dosari ya kushindwa mara 20 mfululizo kabla ya kushindwa kwake dhidi ya Haney. Pambano hilo litapigwa katika uwanja wa Rod Laver Arena na Haney anasema kwamba anajua George atakuja kupigana akifanya kila kitu zaidi ya alivyofanya katika mechi yao ya kwanza. "Mechi hii ya marudiano itanifanya nionyeshe ujuzi wangu zaidi," alisema Haney. Haney alikuwa ni bingwa wa kwanza asiyepigwa wa uzani mwepesi katika kipindi cha miaka 32 alipomshinda Kambosos Jr mbele ya mashabiki 41,000. Majaji wote walifunga pambano hilo kwa niaba ya Haney kwa kumpa ushindi wa alama 116 kwa 112. Jaji mwingine akatoa 116 kwa 112 na jaji mwingine pia akatoa 118 kwa 110. Nini mtazamo wako juu ya pambano hili la marejeano kati ya George Kambosos Jr pamoja na Devin Haney, pambano ambalo linatarajiwa kufanyika mwezi Oktoba, pambano la marudiano litafanyika mwezi Oktoba mwaka huu? Tujadiliane katika sehemu comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa pia tunapatikana katika Facebook, Instagram na Twitter, tafuta 1news Tz, au unaweza kufuatisha linki zilizopo katika maelezo hapo chini au description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter za 1news Tz.